Wanafunzi niwaambie watoto wetu, nendeni mkafanye mtihani mkiamini kuna Mungu kwenu. Nendeni mkafanye mtihani mkiamini tuna Mungu. Hatuko na shetani, tuko na Mungu ambaye ametufikisha mpaka leo tukiwa na walimu wetu salama. Basi jueni mnakwenda na Mungu katika mtihani wenu, na insha Allah Mwandege mtafaulu vizuri na Mwandege mtafanya vyema, kwa sababu mmemtanguliza Mungu katika masomo yenu. Mtihani ni kitu kigumu sana, narudia tena, ni kitu kigumu sana, na ndio maana walimu wanachukua muda mwingi sana kuwa karibu na nyinyi, kuangalia kisaikolojia mpo vipi, ili mradi muende kufanya kile ambacho wamewafundisheni in 7 years. Kwa hiyo niwaambie wanafunzi, muondoeni shaka, ondoeni wasiwasi, nendeni katika mtihani mnaokwenda kufanya kama ile ambayo walimu walikuwa wakiwafundisha ndio mnakwenda kukutana nayo. Msiwaze kwamba kuna gumu kubwa sana, kwa sababu mpo na Mungu. Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Ukimtanguliza Mungu, hakuna kingine chenye nafasi zaidi ya Mungu. Mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia, na ningependa tu nimtaje jina, mwalimu wangu, shehe wangu, Shehe Nashiru, Allah mhifadhi, aliwahi kuniambia wakati nasoma, niko Tanga, nasoma elimu pale, niko nachukua elimu ya thanawi, aliwahi kunipigia simu akaniambia, umekwenda mahala kwa ajili ya kusoma, unakwenda katika mitihani ya masomo, simama na Mungu, mambo yako yatakwenda sawa. Wanafunzi niwaambie, bado safari yenu ni ndefu sana. Nidhamu na heshima na kumwamini Mungu ndo kitu pekee kitakachowapeleka mbele katika mafanikio ya elimu yenu. Kuwapenda walimu wenu na kuwaheshimu hapa mlipo na mtakapotoka, hata kama Mungu atawajalia mkafika ma university huko mkawa na madegree, ma masters, hakika hautakuwa na elimu bora kama utamdharau mwalimu aliyokufundisha shule ya msingi. Hawa ndio walimu wanaotutengeneza sisi katika misingi iliyo sawasawa.